Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd, ati'u Allah wa rasulahu tuflihu. Ndugu Waislamu, pamoja na shari zake zote, lakini muumba wetu subhanahu wa ta'ala anatuambia inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shaitani ni dhaifu. Allah hakumpa udhaifu mwanadamu apelekwe kinguvu nguvu ndani ya jahannam, bali mwanadamu yeye mwenyewe tu kwa shari ya matamanio yake na nafsi yake ikamwendekeza shaitani, kwa sababu kapewa silaha zote za kumzidi. Allah anasema shaitani hana nguvu juu ya waja wa Allah ambao ni almukhlasun. Almukhlasun ni waja waliotakaswa, waliochukua silaha dhidi ya adui yao. Silaha ya kwanza ni ya kumtaka ulinzi Allah azza wa jalla, na ndio maana akasema Allah, shaitani hana ujanja juu ya wale waliotaka ulinzi kwa Allah. Anayesali shaitani humjia. Shaitani huyo anaitwa Khinzab, fayudhakiruhu lima lam yakun yadhkuru min qabl, anamkumbusha mwanadamu mambo ambayo hakuwa akiyakumbuka kabla. Yale yanayomshughulisha akilini mwake kikawaida humletea katika sala yake. Baada ya sala mawazo yote yasharuka. Lakini Mtume anatuambia tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kupitia hilo Allah atatuhifadhi na shari yake. Na mwanzo wa qira'atul Qur'an tutake ulinzi wa Allah ili atulinde na shari ya adui huyu. Anaposoma mja ayatul Kursi, sheitani hamkurubii. Na nyumba ambayo inasomwa suratul Baqara, sheitani anakimbia. Wama salaka Umaru fajjan illa wasalaka ash-shaytanu fajjan ghayra fajjih. Umar hakupita njia yoyote ila sheitani aliipita njia nyingine. Ina maana ya kwamba anawaogopa wenye imani, wenye yakini juu ya Allah azza wa jal. Na katika mwezi wa Ramadhani wanapigwa minyororo, na Mtume anasema hawawezi sheitani kikawaida kuufungua mlango uliofungwa wala kukifungua chombo kilichotiwa kizibo chake, kwa sababu hakupewa mamlaka hayo. Ina maana ya kwamba asili yake ni udhaifu, lakini mwanadamu mwenyewe ndiye anayempa nguvu. Kimbilio letu la Allah azza wa jal, tukakimbilia kwake, ndiyo sababu kubwa ya Allah kutuokoa na shari yake. Mwanafunzi wa Ibn Abbas anayeitwa Mujahid anasema ma min shay aksara li dhahri iblisa min la ilaha illa Allah, hakuna kitu ambacho kinavunja zaidi mgongo wa Iblisi kuliko tamko la la ilaha illa Allah, kwa sababu ndio tamko la mwanadamu la kumalizia uhai. Anapolitamka kwa yakini wakati wa uhai wake, inatarajiwa atakufa nalo. Ndio tamko bora linalomhamisha mtu kumtoa katika kufru likamleta katika Uislamu. Neno kubwa hilo, kiasi ambacho Mtume aliposema kwamba jema linafuta ovu, akaambiwa ni katika jema la ilaha illa Allah linaloweza kufuta ovu, akasema hilo ndio kubwa lao. La ilaha illa Allah ni tamshi kubwa ambalo linambwaga chini sheitan. Ndugu Waislamu, silaha kubwa ya kupambana na adui huyu baada listi'adha na tilawatul Qur'ani, kwa kuitafakari Qur'ani maana yake na kuchukua ujumbe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani Qur'ani na hadithi viwili hivi tukavichukua kwenye uhai wetu, lakini na da'wa tukaisikiliza, tukaizungumza da'wa. Hii ndiyo silaha kubwa na ndiyo silaha anayoitumia yeye. Allah anasema ya ayuhan nas, enyi watu, inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi ya Allah ni haki, mutafufuliwa nyinyi. Kuna janna na jahannam huko mbele, kuna hisab, kuna sirat, kuna mizan, yote yapo haya. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, basi usikudanganyeni kabisa uhai wa dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala shaytani asije akakudanganyeni. Inna shaytana lakum adu, hakika shaytani kwenu ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, na nyie mfanyeni kuwa adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, yeye analiita kundi lake lende jahannam. Kama anafanya dawa, ina maana na wanadamu wamfanyie uadui sheitani, wafanyie dawa ili wampokonyee wale ambao anawahesabu kuwa ni wafuasi wake, kwa sababu mwanadamu ni mwenye kuitika dawa ikifanyika. Ikiachwa dawa ya haki, sheitani atafanya dawa ya batil. Ndugu zangu, hakuna adui mkubwa katika ulimwengu huu kama huyu. Na Allah alipotaja uadui wake akasema kwa maana hiyo watu watakuwa katika namna mbili: alladhina kafaru, wale waliokufuru wakaitika dawa ya sheitan, lahum adhabun shadid, hawa watapata adhabu kali. Walladhina amanu wa amilu salihat, na wale waliomwamini Mola wao na wakatenda mema, lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hao watapata msamaha na ujira mkubwa sana. Suratul Kahf inatuambia afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu wa awliyaa min duni, Allah anasema mnamfanya Ibilisi na vizazi vyake kuwa ndio wapenzi wenu na mimi mumeniacha. Wahum lakum adu, na hali ya kuwa hawa kwenu ni maadui. Bi'sa lidhalimina badala, madhalim wamechukua mbadala mbaya ulioje. Ndugu Waislamu, hii ndiyo fursa ya kupambana na adui huyu, adui ambaye hatutakii kheri, si ya dunia yetu wala akhira yetu. Talaka ngapi zimesababishwa na sheitan? Mauaji mangapi yamesababishwa na sheitan? Madhara mangapi duniani yaliyowabakisha watu wanalia vilio vya daima? Sababu yake ni aduun ladud huyu. Na akhira uadui wake ndio utadhihiri kwa kiwango kikubwa. Ina maana ya kwamba tuishike Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuishike da'wa, na silaha kubwa kuliko zote ni dua, kwa sababu dua ni kumtaka Allah jalla wa ala atuhifadhi na adui huyu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kabla ya kutoa salam katika atashahud tumuombe Allah tulinde na mambo manne, likiwemo fitna ya uhai na mauti. Fitna ya uhai ni kipindi chote cha uhai wako mwanadamu, sheitani anakuandama, anataka ufanye maasi. Lakini fitna ya kifo ni pale anapokuja katika dakika ya mwisho kabisa kuhakikisha kwamba mwanadamu anatoka na kufru, anakufa na maasiya, anakufa na shirk, au anaacha kalima ya la ilaha illa Allah. Ndio tukaambiwa tuiombe dua hiyo, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabin nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. اللهم يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام يا قريب يا مجيب يا أرحم الراحمين، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم صل وسلم على الرسول الكريم، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم إننا نسألك إله الأولين والآخرين أن تفتح علينا باب الدعوة. يا فتاح افتح علينا، يا فتاح افتح علينا، يا فتاح افتح علينا الخير كله. اللهم أغلق يا رب العالمين عنا الشرور كلها. اللهم إننا نسألك أن تعيذنا من شر أباليس وشياطين. اللهم احفظنا من شرهم وبلائهم. اللهم اجعلنا معك موحدين لك مخلصين، متبعين لرسولك مقتفين بآثاره. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم احفظنا بحفظك وأكرمنا بكرمك وتفضل علينا بجودك. اللهم نعوذ بك من الشياطين وبلائهم يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا ونستودعك ديننا ودنيانا. اللهم نستودعك النعم التي أنعمت بها علينا. ارزقنا اليقين والإخلاص واجعلنا لك عبادا كما تحب ربنا وترضى. ارزقنا الإخلاص والتوحيد واليقين. اللهم اهدنا إلى سواء السبيل. اللهم آتي قلوبنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم تولى أمرنا واحفظنا بحفظك يا كريم يا منان، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا رحمن يا رحيم يا كريم يا منان يا ذا الجلال والإكرام، اللهم نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تشفينا من الأمراض والأسقام. اللهم مسنا الشيطان بنصب وعذاب، اللهم مسنا الشيطان بنصب وعذاب، اللهم مسنا الشيطان بنصب وعذاب، ففرج عنا، اللهم فرج عنا، اللهم فرج عنا البلايا والأمراض والأسقام. اللهم احفظ صدورنا من الحسد والرياء والشرك والبلايا. اللهم إننا ندعوك يا أيها البر الرحيم، ارزقنا الفردوس الأعلى. اللهم أجرنا من النار. اللهم اختم لنا بالصالحات أعمالنا، وارزقنا كلمة التوحيد عند الموت ونحن نشهد أن لا إله إلا الله. اللهم إننا نسألك أن تتوفنا مسلمين، وأن تلحقنا بالصالحين، وأن تلحقنا بالرفيق الأعلى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.